Karibu mwanafamilia wa Man Media, na kama ndio itakuwa mara yako ya kwanza, usiache kusubscribe, kulike, share pamoja na kucomment. Na miongoni mwa taarifa ambazo tupo nazo siku ya leo ni uteuzi wa katibu mkuu kiongozi ambaye amepewa hadhi ya ubalozi. Lakini taarifa nyingine ambayo tutaenda kuiangalizia kwa siku ya leo, mahakama yaiagiza Tanzania kubadili sheria ya wakurugenzi kusimamia uchaguzi. Lakini taarifa nyingine ambazo tupo nazo ni kwamba waandaji wa tamasha la Boyz II Men kuchukuliwa hatua kwa show mbovu. Na mwisho kabisa tutaenda kuangalizia taarifa ya vifo. Hii imetokea kule nchini Nigeria. Inaelezwa watu zaidi ya 150 wamekufa maji wakitokea kwenye harusi. Sasa tutaanza na habari ya kwanza ya uteuzi. Rais Samia Suluhu Hassan amemteua Dr. Moses Mpogole Kusiluka kuwa na hadhi ya balozi. Mwingine ni Dr. Salim Othman Saidi ambaye ni msaidizi wa rais anayeshughulikia masuala ya siasa. Pia amemteua Dr. Kasim Mohamed Hamisi kuwa na hadhi ya balozi. Ataendelea kuwa msaidizi wa rais masuala ya hotuba. Uteuzi huu umeanza Juni 12 mwaka 2023 na wateule wote wataapishwa Juni 16 mwaka 2023 Ikulu ya Chamwino, Dodoma. Inaelezwa Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu imeagiza serikali ya Tanzania kufanya marekebisho ya sheria ya taifa ya uchaguzi inayotoa uhalali wa wakurugenzi, yani DED, kusimamia uchaguzi na kupelekea ripoti ya utekelezaji na uamuzi huu ndani ya miezi 12. Kesi hiyo ilifunguliwa na wanaharakati Bob Chacha Wangwe dhidi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akidai viongozi hao ni makada wa Chama cha Mapinduzi CCM, hivyo uchaguzi haufanyiki kwa uhuru na haki, pia vinakiuka haki ya usawa mbele ya sheria. Wakili wa mleta maombi Jebra Kambole amesema mahakama imekubaliana na sisi kuwa sheria haijaweka vikwazo vya wakurugenzi kusimamia uchaguzi, na kutokana na kutokuwepo kwa vigezo ni kwamba yoyote anaweza kusimamia uchaguzi. Na tukiangazia Kenya, inaelezwa waandaaji wa tamasha la Boyz II Men kuweza kuchukuliwa hatua katika show mbovu ambayo iliweza kufanyika. Inaelezwa shirikisho la watumiaji wa huduma la Kenya COFEK imetangaza kuchukua uamuzi baada ya kupokea malalamiko ya mashabiki walioonyesha kutokuridhishwa na kiwango cha tamasha hilo linalotajwa kukumbwa na hali ya mvua pamoja na sauti mbovu ya muziki. Baadhi ya mashabiki wametaka kuombwa radhi na waandaaji pamoja na kurejeshewa 50% ya fedha walizozilipa kwenye viingilio kutokana na kutokuridhishwa na mpangilio wa show. Mastaa wa kundi la Boyz II Men kutoka Marekani walitumbuiza pamoja na Sauti Sol katika tamasha hilo lililoandaliwa kwa ushirikiano kati ya Stanbic Bank na Radio Africa kufanyika jijini London Juni 10 mwaka 2023 kwa kiingilio cha shilingi 136,627 kwa tiketi ya mtu mmoja. Tukimalizia kwa hili kule Nigeria inaelezwa watu zaidi ya 150 wamekufa maji wakitokea kwenye harusi. Inaelezwa watu hao walikuwa kwenye boti iliyokuwa njiani ikitoka jimbo la Niger kuelekea jimbo la Kwara. Hadi sasa inaelezwa kuwa kuna watu 150 waliofariki na zaidi ya 100 wameokolewa katika ajali hiyo, na idadi ya watu huenda ikaongezeka. Matukio ya ajali za boti yamekuwa yakitokea mara kwa mara Nigeria, huku kuzidisha idadi ya watu katika vyombo vya usafiri ikitajwa kuwa ni moja ya chanzo. Sababu nyingine ni kukiuka taratibu za usalama na mafuriko makubwa katika msimu wa mvua. Hopeful utakuwa umeenjoy ile kinoma noma mkusanyiko wa habari na matukio mbalimbali ambayo sisi kama Man Media humu ndani umeweza kujua taarifa gani na ipi imeweza kutokea katika sehemu tofauti tofauti duniani. So nikusihi tu usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment katika YouTube channel yetu ya Man Media. Mpaka wakati mwingine, bye bye.